Shalom, shalom, watu wa Mungu. Leo nataka nikupe darasa ambalo litakusaidia kwenye safari yako ya maisha hapa duniani. Na vitu hivi usipovijua, ina maana kuna possibility kubwa ya kuja kukosa mambo ya msingi kama mbingu, neema ya Kristo, utajiri wa kimungu, kuwa nyota duniani, lakini pia kufanya mambo makubwa. Watu wote unaowaona leo wanang'ara kwa kumtumikia Mungu, wana ajenda kubwa ya utakatifu inayotawala maisha yao. Wana ajenda kubwa ya kutoa miili yao kama dhabihu, yani hawaongozwi tena na mwili, bali wanaongozwa na Roho. Sasa Wakristo wengi wanahitaji mafanikio, wanahitaji kuwa nyota, wanahitaji kuwa watu wakuu, lakini wanaendekeza bado vitendo vichafu ambavyo haviwezi vikamruhusu Mungu akupe utukufu, sifa na heshima. Unachotakiwa leo ni kuanza kubadilika, kubadilisha yale ambayo unayafanya. Mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Hakuna chochote kile ambacho kinatoka nje kinaweza kumwathiri na kumharibu mwanadamu. Kipindi kile hujaanza kuzini, ina maana tamaa ilianza kuwaka kutoka ndani. Kabla ya kuanza kumwazia mtu kumroga, ina maana wivu ilianzia ndani. Kabla ya kuchukua hatua ya kumsengenya mtu, kuna roho mbaya iliingia ndani yako. Sasa chochote kile unachokiona duniani, shetani yupo ndani yetu sisi wenyewe na Mungu yuko ndani yetu sisi wenyewe. Tunapowaza mema, ina maana tuna attract nguvu ya Mungu kuwa na sauti na kutuongoza katika njia inayompendeza Mungu. Lakini pia tunapowaza mabaya, tunamattract shetani kuwa na nguvu ya kuanza kututesa na kuendesha maisha yetu. Ukianza kujiona mnyonge, mdhaifu, asiyefaa, ina maana unampa shetani nguvu ya kuanza kukutawala na kukuongoza kwenye huo uharibifu. Lakini ukianza kujiona mwenye nguvu, mamlaka, ujasiri na mshindi, hayo hayo yanaanza kuchannel kwenye maisha yako na kuanza kuleta matokeo. Kwa hiyo wewe ni channel ya kile unachokitaka. Kwa hiyo wewe ni madhabahu aidha ya Mungu au ya shetani. Kwa hiyo asilimia kubwa wanadamu huwa tunamlaumu aidha Mungu au tunamlaumu shetani, lakini hatujui sisi tunaweza tuwe ni Mungu au watengenezaji wa future ya maisha yetu au wabomoaji, yani shetani wa maisha yetu. Kumbuka Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Ukiwa unawaza uzima ndani yako utakuwa mzima, lakini ukiwa unawaza uharibifu utaharibika. Unachotakiwa ni kuangalia unatenda nini, unafanya nini, unawaza nini, unafikiri nini, unahisia ya nini na unaogopa nini au unaabudu nini. Kwa hiyo maisha yako ni wewe mtengenezaji wa future yako. Ukitaka kuwa mtu mkuu, anza kutengeneza future ya ukuu ndani yako kwa kuepuka vitu ambavyo vitakuangusha. Kama unataka kuharibiwa kwenye maisha, basi badilisha fikra zako na anza kufanya vitu vitakavyoharibu maisha yako. Nataka nikusomee hili neno kwanza ulielewe. Kusoma kitabu cha Wagalatia wa 5 mstari ule wa 17 mpaka 26, nasoma kwa jina la Yesu Kristo ili upate kuelewa nina maana gani. Kusoma kitabu hicho cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17 naanza, anasema hivi kwamba kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Kwamba unakuta huwezi ukafanya unachotaka kwa sababu una mwili na roho. Mwili unataka hichi, roho inataka hichi. Mwili unataka ulale usinzie, roho inataka upambane, umtafute Mungu, usome neno. Mwili unatamani ufanye zinaa, lakini roho inatamani uache zinaa. Kwa hiyo unakuta unashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa sababu ya sauti mbili zilizoko ndani yako. Sasa unachotakiwa wewe kama Mkristo ni kuamua kusimama na kuwa tayari aidha kuzuia mwili au kuzuia roho. Ukizuia roho, ina maana unaelekea kwenye uharibifu na ushetani. Lakini ukizuia mwili, jua unaelekea kwenye wokovu na ushindi wa kimungu na kwa nyota duniani. Lakini mstari wa 18 anakuambiaje? Lakini Mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria, bali matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya, yani uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraki, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Na maandiko yanaendelea kusema kwamba na katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kama wewe ni miongoni mwa unafanya hayo na yanayofanania na hayo, ya maana wewe umeshakata tiketi ya kwenda kuzimu na hautourithi ufalme wa mbinguni. Unachotakiwa, kama ulikuwa na wivu, acha wivu. Kama ulikuwa na ulafi, acha ulafi. Ulikuwa ni mlevi, acha ulevi. Ulikuwa na husuda, acha husuda. Ulikuwa mzushi, acha uzushi. Ulikuwa na faraki, acha. Ulikuwa na fitina, acha. Ulikuwa na hasira, acha. Ulikuwa na wivu, acha. Ulikuwa mgomvi, acha. Ulikuwa uadui, acha. Ulikuwa mchawi, acha. Ulikuwa unaabudu sanamu, acha. Ulikuwa fisadi, acha. Ulikuwa mdhulumaji, acha. Ulikuwa usamehe, anza kusamehe. Ulikuwa mwasherati na mzinzi na shoga, acha. Chochote kile kisichompendeza Mungu ukawa unakiweka ndani ya maisha yako, unachimba kaburi la maisha yako wenyewe. Kuna watu huwa wanaangalia makanisa wanakuhubiria, oh, huu ni mwaka wako, ni mwaka wako. Lakini mtu anayeambiwa ni mwaka wake, huyo huyo anatoka anaenda kuzini, huyo huyo anatoka anaenda kuloga. Sasa mwaka wake kivipi? Na wakati mwaka wa Mungu ni mwaka kwa wale ambao ni wenye haki. Wenye haki ni wale wanaoishi kwa imani, wanaoishi kwa neno la Mungu, wanaofuata sheria ya Bwana, wanaofuata kanuni ya upendo, yaani kumpenda Mungu kwa moyo, akili na fahamu, na kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Leo rafiki yangu, badilika. Mimi madhabahu yangu hutoona na kudanganya na kufundisha ule ukweli. Wewe mwenyewe uamue kumfata Mungu yupi, wa kukutia moyo kwenye hakuna au wa kukuambia ukweli ubadilike ili uwe nyota na atakayefanikiwa kirahisi. Kwa sababu nikikudanganya utaishia pale pale, na kila wakati utakuwa ni mtumwa wa dhambi, utakuwa ni mtumwa wa watu wengine. Kwa sababu ukiona ni mtenda dhambi, jua umekata tamaa, amini, umeshakata tiketi ya kuwa mtumwa wa shetani na mtumwa wa watu wengine hapa duniani. Lakini mstari wa 22 anaendelea na kusema hivi kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ukiweza kuwa mtu mwenye upendo, penda, kuwa na furaha, kuwa na amani, kuwa na uvumilivu, mtu wema, fadhila, uaminifu, upole, kiasi, hayo yote ukiona wewe tenda bila mipaka. Lakini hayo mengine ya mwanzo hakikisha jua kuna sheria na hukumu juu yake. Mstari wa 24 anakuambiaje? Na hao walio wa Kristo wameusurubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwamba ili uwe ni wa Kristo Yesu lazima uwe tayari kusulubisha hivi vitu vitatu. Cha kwanza tumesema mwili wako, cha pili tumesema mawazo yako, cha tatu tumesema tamaa zako. Kwa hakikisha tamaa zako unazisulubisha, zinaondoka kwenye maisha yako. Hakikisha tamaa iwe ni tamaa ya neno au tamaa ya kitu cha kimungu, si tamaa ya kitu cha kishetani cha kidunia. Mawazo yako mabaya yaondoe. Mawazo yako yawe ni juu ya Mungu, sio mawazo mabaya juu ya mambo machafu ya dunia. Lakini mwili wako usitamani kitu chochote cha dunia, bali uwe unatamani kusoma neno, uwe unatamani kuwa karibu na Mungu, uwe tamani kuingia madhabahuni, uwe tayari tamani vitu vizuri juu ya mwili wako. Tamani mwili wako kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Usiruhusu uchafu uzidi kuchukua hatuma kwenye maisha yako. Kumbuka leo kuna wadada wengi wanatembea na wanaume rukuki. Kuna wakaka wengi wameshafanya zinaa kama chombo cha starehe. Kuna watu mbalimbali leo uchafu kwenye maisha yao, matusi kwenye maisha yao, wameshakiona ni kitu cha kawaida kama kunywa maji. Lakini hayo yote unayafanya nje ya ufahamu, kwa sababu yatakuhukumu mwenyewe na utakuwa mtumwa wa shetani na utakuwa mtumwa wa wanadamu. Leo badilika rafiki yangu, kama unataka kuwa nyota. Haya niliyokufundisha usipobadilika rafiki yangu, utakuja kuishia jehanamu. Mstari wa 26 na mwisho anakuambiaje? Tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana.
Tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Kwa tuache husuda, tuache kujisifusifu bure na tuache kuchokozana. Tuishi maisha yanayompendeza Mungu ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni, tuweze kuwa nyota duniani. Maana ukisoma Daniel sura ya 12:3 anakwambia wale wenye hekima watang'ara kama mwangaza wa anga, lakini wale waongozao watu kutenda haki siku zote watakuwa nyota milele. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa fuatilia haya kwa sababu ukiyapuuza, jua unachimba shimo na kaburi la maisha yako mwenyewe. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.